Unamshangaa Trump eti amefuta kadi nyekundu ya Balogun. Trump mwanafunzi huyo, Benito Mussolini dikteta hatari. Hebu nisikilize mdogo. Nisikilize mimi mtu wa zamani mdogo wangu. Binafsi nimeshangaa watu wanalalamika, oh, Trump ameingia mpira, kadi ya Balogun inafutwa. Mambo gani haya? Ndugu zangu, mbona mnakuwa wageni? Mbona mfuatilii vitu? Eh? Haya mambo yameanza zamani. Yaani Trump huyo mwanafunzi, haya mambo yameanza zamani. Wewe hujazaliwa 1934 hiyo mdogo wangu. Hebu nisikilize, sisi watu wa zamani. Italia wana host World Cup hiyo 1934. Kiongozi wao wa nchi anaitwa Benito Mussolini. Huyo dikteta hatari. Yaani Mobutu akasome. Benito Mussolini, mambo ya history tu haya, mambo ya kifashisti. Huyo mtu ni dikteta, hafai. Sasa nakurudisha kwanza. 1930 World Cup ilifanyika Uruguay. Sasa katika hiyo michuano nchi nyingi za Ulaya hazikushiriki kwa sababu walisema huko Uruguay mbali, sisi hatuji. Kwa Uruguay akasema fresh, mimi na host hivyo hivyo. Michuano ikaendelea, Uruguay akabingwa. Michuano inayofuata 1934, michuano itakiwa iende Ulaya. Italia akaomba pale a host. Nchi nyingi za Ulaya zikaomba kuhost, wakabaki wawili, Italia na Sweden. Benito Mussolini katoa hela nyingi sana ya bajeti, akamwambia mimi bajeti yangu hii hapa, pesa za kutosha. FIFA akakubali. Sasa akasema je, mnijui hilo kombe lazima libaki Italia. Yaani kwa hali na mali lazima libaki Italia. Sasa Mussolini alichokifanya akalitumia lile kombe la dunia kueneza utawala wake wa kifashisti. Yaani nchi dunia yote ijue kwamba Mussolini ni nani na Italia ina nguvu kiasi gani, na huu utawala wa kifashisti lazima ujulikane duniani kote, kwa sababu hapo utawala wa kifashisti ulikuwa na miaka kama 12. Kwa hiyo akampa World Cup, akasema sasa hii World Cup iwe isiwe, kombe linabaki hapa hapa na lazima mumjue Mussolini ni nani na utawala wa kifashisti ni utawala gani. Ndugu yangu, hiyo World Cup haifai. Yaani Italy lazima ashinde. Nchi nyingi, Uruguay naye hakukubali kushiriki. Alisema kwa vile nyinyi hamkuja na mimi huko siji. Mussolini akasema haina shida, sisi tutacheza. So katika hii michuano timu 16 ndo zilishiriki. England, Scotland nao walijitoa kwamba hawakutaka kushiriki kwenye hiyo michuano. Mussolini hana shida. Anasema michuano lazima ichezwe. Sasa michuano ikaendelea na michuano hii format yake ilikuwa knockout. Timu 16, lakini timu na timu zinakutana, mshindi anaendelea hatua inayofuata, ukifungwa unarudi nyumbani. Mechi kisha sare, kesho inarudiwa hadi mshindi apatikane. Sawa, yani zinaongeza dakika 30, mechi kisha sare, ikiisha hivyo bila bila au ikiisha kwa sare, kesho yake mechi inarudiwa, ikisharudiwa mshindi akipatikana hapo ndo anafuzu katika raundi inayofuata. Kwa hiyo michuano ndo ikawa hivyo, timu 16 wakaanza tia 16 bora, robo finali, nusu finali, finali. Sasa katika hiyo michuano watu walilia sana. Unaambiwa huko, yani piga ua, yani we mwamuzi hakikisha Italia inashinda. Hiyo mechi ya robo finali Italia anacheza na Spain. Spain unaambiwa kanyongwa vibaya mno. Yaani Italia wanatumia nguvu, naambia penalti sio penalti, penalti sio penalti. Mechi ya kwanza ikaisha 1-1. Robo finali hiyo. Kesho yake inabidi arudie kwa sababu imeisha sare. Italia akashinda 1-0 kesho yake. Italia akafuzu nusu finali. Nusu finali akutana nani? Akutana na Austria. Sasa story iko hapo. Sasa nisikilize vizuri. Wewe unamshangaa Trump eti amefuta kadi nyekundu ya Balogun. Trump mwanafunzi huyo, Benito Mussolini dikteta hatari. Hebu nisikilize mdogo. Nisikilize mimi mtu wa zamani mdogo wangu. Sasa kuelekea mechi ya nusu finali kati ya Italia na Austria, siku mbili kabla, Benito Mussolini kaandaa tafrija. Kaandaa tafrija, kaalika watu kibao, na katika watu ambao amewalika kaalika mwamuzi mmoja anaitwa Ivan Eklind, mwamuzi kutoka Sweden. Na huyu mwamuzi anachezesha World Cup, kamwalika. Watu wanashangaa vipi? Haina shida, si tafrija kaandaa Mussolini, haina shida. Bwana, siku ya nusu finali Ivan Eklind yuko katikati pa ndo achezesha. Yaani yeye ndo kashika filimbi. Kuna nini tena? Kuna nini? Austria akafa 1-0. Sasa katika hiyo mechi Austria amenyongwa vibaya mno, na hilo goli 1-0 unaambiwa kipa kadaka mpira, watu wamemsukuma kaingia na mpira kwenye nyavu, watu wameita kati. Ha? Eklind sasa yuko kwenye tafrija, wewe unataka nini? Umeingia na mpira ndani, 1-0, watu wameingia fainali. Benito Mussolini. Wewe unamsema Trump si kaingilia FIFA, si kufutwa kadi ya Balogun. Trump mwanafunzi.
Fainali Italia anaingia na nani? Anaingia na Czechoslovakia. Czechoslovakia wametimia, wanaingia fainali na Italia. Mwamuzi nani sasa? Hebu sema wewe mwenyewe, mwamuzi nani atakuwa nani? Ivan Eklind ndiko katikati tena. Ha, wewe unasema nini? Mechi imeanza. Half time bila bila. Eklind anaangalia jukwani. Mussolini leo kaja uwanjani. Wewe mwenyewe unaweza kujiongeza tu. Musa yuko uwanjani. Kwenye tafrija ulikuwepo. Wewe unataka nini? Ha! Je, mnamsema Trump? Trump yuko mbali. Ha! Huyo Mussolini dikteta hatari. Hebu soma history ujue. Ingia Google hapo soma huyo Mussolini alikuwa mtu aina gani. Dikteta, yani dikteta kweli. Yani madikteta wengine wakasome. Yuko uwanjani, Eklind yuko kati, mechi bila bila half time. Kipindi cha pili kinaanza dakika ya 71 Slovakia anapata goli. Wewe Eklind ujitake Eklind jamani. 1-0 Italy afungwe. Ha. Italy kaenda kasawazisha ile goli, mechi imeenda extra time, Italy kashinda 2-1. Lakini unaambia humo dhuluma za kutosha. Yaani jamaa alikuwa anakata unaambia kwenye boksi, lakini bwana Eklind anambia hamna, mimi mbona sijaona bwana. Mechi inaisha 2-1, Italia anakuwa bingwa kwa mara ya kwanza michuano ya World Cup 1934. Kama una muda angalia michuano 1934, ingia Google alafu uone Benito Mussolini alifanya kitu gani. Italia akachukua kombe. Wewe unasema nini? Wewe unamsema Trump. Hebu soma historia bwana. Trump mchumba, yani Trump hapa akajifunza kwa Mussolini. Huyo mtu hafai. Kombe linabaki Italia na kombe kweli libaki Italia. Wewe unasema nini bwana?